Na vijana wa YA kutoka Jiwe Kuu wanapoingia, nataka kuwapa maelekezo kwa ajili ya programu yetu. Programu yetu itakuwa inahusu historia. Sasa utulie historia hii ujue itakuwa ni historia ya nini. Historia na maana ya historia wewe sijui unavyojua, na hatuhitaji kupoteza muda. Hicho ni king'ora. King'ora hicho kinacholia huwa kinaashiria hatari, kama sio ya uokoaji wa matukio makubwa ya moto au kitu fulani, basi wakati mwingine ni ambulance inaleta mgonjwa. Angalia kule, ambulance inaleta mgonjwa, wanakwenda kuokoa. Tulieni, nimewaambia kipindi hakitabiriki. Pisheni njiani, nyie mlioko njiani. Taratibu, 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 pole pole. Madaktari wanainuka kuangalia tukio lina usalama kiwango gani. Haya, ndugu wa muhusika nao wako nyuma, wanakuja wanaangalia. Madaktari wamefuatana na mgonjwa, lakini mahitaji ni hakikisho ni mgonjwa au ni nini.
Nani, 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 nani? Naomba ndugu mpitishe tufanye kazi. Mpitishe, mpitishe kidogo. Mpitishe kidogo.
Haya, haya, huyu ni nani? Eh bana, wewe mbona mna huzuni? Aliyeletwa huyo ni mke wako? Ni mgonjwa. Okay. Anasumbuliwa na nini?
Ghafla ameanguka ghafla.
Ameanguka ghafla. Okay, pole basi, jipe moyo. Nakufahamu sana mzee Butamu. Nakufahamu. Mzee Butamu, tulia tu, mgonjwa atahudumiwa.
Pole pole. Ndimunzila atakuwa salama.
Mke wangu ataniua.
Pole mke, pole pole pole.
Haya.
Wanapika ka ugali.
Tukio ni kwamba yule ni mgonjwa ameanguka ghafla na akaokotwa akachukuliwa na ambulance.
Usiwaze ugali, waza maisha yake.
Sasa analetwa katika huduma. Analetwa katika huduma. Lakini nimewaomba mtulie mliopatwa tukio. Sasa naona hebu kuna vipi madaktari mnataka kutoa taarifa zenu?
Naam, naam.
Mambo yamekwisha kwenda vizuri?
Naomba tuitiwe ndugu wa wagonjwa.
Okay. Anatakiwa ndugu wa mgonjwa ili apewe taarifa na madaktari.
Ni nani ndugu wa Ndimunzila?
Mimi hapa mke wangu.
Ni mke wako eh?
Huyo mwanangu.
Na wewe ni nani?
Mwanangu.
Mwanao.
Huyo mkwe.
Basi tulizeni pressure. Madaktari tupo kwa ajili ya kufanya kazi hiyo.
Huyo hapo huyo ni baba mkwe wa mume wa Ndimunzila. Naona
Naam, mko tayari kupokea majibu?
mume wa Ndimunzila na wasiwasi kweli na maisha ya mke wake.
Mtulize mawazo lakini.
Usiwaze mkwe.
Kwa namna ambavyo tumempima ndugu Ndimunzila,
Lakini ninaona wanachama wa chama cha vijana wakubwa wana wasiwasi kwa sababu Ndimunzila wamegundua kwamba Ndimunzila ni mwenzao ndiye amepitishwa katika ambulance ile. Sasa wanajitahidi kuomba, wanajitahidi kufanya maombi ili Ndimunzila apone. Jamani, sijui Ndimunzila bado roho imo. Make sasa kama alikuwa hata ajitikisi.
Itakuwaje? Lakini kikubwa tunasubiri taarifa ya madaktari. Tuvumilie tu. Na ninaomba hata nawasihi hata nyinyi mtulie, mvumilie. Taarifa za madaktari zitatueleza.
Naam, naomba niwape majibu. Umesema ni nini nani?
Ndimunzila mke wangu.
Ndimunzila. Sasa Ndimunzila katika vipimo vyetu vinaonyesha kwamba ana ugonjwa mbaya sana unaoitwa ukiro, yaani upungufu wa kinga rohoni, hivyo kupelekea dalili mbalimbali katika kinywa chake na katika mwili wake kuonekana, ikiwemo kichefuchefu cha kutapika maombi, lakini pia malaria, yaani sleeping sickness, kusinzia ndani ya kanisa, lakini pia utapiamlo, umbea na usengenyaji umemjaa, kifafa, ndio huyo kifafa cha kutokutoa zaka na sadaka, lakini pia shinikizo la damu, yani pressure.
Tusikilize. Jamani tulieni.
Huyo ndugu yangu ana homa ya dengue pia.
Alikuwa mzima daktari mwanangu.
Subiri, vipimo ndo vinaonyesha, sio mimi. Lakini pia upofu uliofanya asisome neno la Mungu, lakini pia kuharisha. Kwa hiyo lakini pia anauma kisukari pamoja na uvimbe wa miguu. Huu ndugu yangu unaonekana alikuwa ni mvivu sana hata kwenda kutembelea, lakini pia kushuhudia sehemu mbalimbali. Hivyo naam.
Dr. Paulo, mgonjwa kazidiwa jamani.
Jamani, mgonjwa kazidiwa jamani, mnapiga kelele mgonjwa akizidiwa. Mgonjwa akazidiwa. Jamani, ombeni, ombeni bila kukoma. Ombeni.
Shika, pima, shika, pima.
Naona pumzi nataka kukata kabisa.
Wenzenu watakoma. Sasa ombeni.
Pumzi hapa.
Angalia.
Ngoja.
Na huyo Ndimunzila alikuwa na juhudi kweli za kwenda kwenye mafunzo ya vijana.
Napima.
Hata kambi inayokuja mwezi wa 8 tulikuwa tumemwandaa Ndimunzila. Vipi ba? Halo. Amefariki.
Bado tunasubiria taarifa za daktari.
Hajafa, hajafa.
Bado hatujapata taarifa.
Sio mzuri kama yeye.
Atafuatilia, atakuwa sawa tu, tulia.
Daktari.
Nesi, niitie ndugu wa mgonjwa.
Yeye alinao alikuwa mambo yenu tu ajabu ajabu. Wai wa mtu.
Daktari anawahitaji hapa ndugu wa Ndimunzila. Karibuni. Karibuni, karibuni.
Naomba mketi, naomba mketi. Punguza pressure baba Ndimunzila. Punguza pressure, punguza pressure. Hakuna shida. Ulisema wewe ni nani?
Yule ni mke wangu mimi, anaitwa Ndimunzila.
Wewe ni nani?
Mimi, yani mimi ni mmewe, yani namaanisha.
Wewe ndio mume wa marehemu. Ndio mume wa mgonjwa.
Mke wa mgonjwa.
Sawa,
Daktari.
Usiwe na pressure. Na wewe ni baba.
Mimi baba yake. Mbona unanitisha?
Na sasa unajua kuna vitu fulani huwa vinatokea katika maisha na wanaume hiyo inabidi tuwe na uvumilivu. Tumeumbwa hivyo. Kwa hiyo jitahidi kuwa na uvumilivu.
Nimetoka naye mbali. Nimetoka naye mbali.
Una kifua lakini kuna majibu kidogo.
Nacho.
Umeona nesi aliniita hapa kwa haraka haraka.
Amepona?
Baada ya kugundua na ugonjwa ule wa ukiro, nasikitika kukuambia kwamba madaktari tumejitahidi sana.
Kujitahidi.
Tumejitahidi sana, tumejitahidi sana. Kujitahidi ndugu mama yetu huyo Ndimunzila arejee, lakini katika hali yake kwa bahati mbaya tumeshindwa.
Ai mai. Daktari fanya kitu daktari.
Usiwe na pressure, kuwa na nani, kuwa mvumilivu, kuwa mvumilivu. Ni mambo ya nani, kazi ya Mungu haina makosa.
Hello, nani? Naam, naam.
Halo, mhudumu wa mochwari.
Naam.
Kuna mgonjwa alipitishwa hapo muda sio mrefu.
Naam.
Amefariki.
Sasa nakuja sasa hivi.
Naomba uje chumba cha dharura.
Sasa hivi nakuja hapo.
Sawa.
Very soon.
Haya sasa. Tunaona matokeo ya Ndimunzila ametuacha. Sasa wanamuita yule mpokeaji wa yule mtumishi wa mochwari, wanapeleka mwili wa Ndimunzila mochwari.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Oh, uvumilivu umewashinda.
Nyamazeni basi.
Sasa.
Eh?
Sasa
Haya mbona matatizo ya kawaida tushayazoea sisi.
mtulie sasa. Jamani, tulieni. Sisi ni Waadventista, hatupigi makelele.
Ndugu wa marehemu mko wapi? Nawaomba mje hapa. Inaonekana alikuwa busy sana. Pole sana.
Dokta, tunaweza tukamwona kama mwili, maana unaweza kukutana na mbuzi kwenye gunia hapa.
Yaani akifika kwenye chumba changu hiki, madaktari wamejiridhisha kila kitu.
Nataka nimuone.
Utamuona tu.
Nifunulie.
Inabidi tu muende kwanza, mtakuja siku nyingine ya kuchukua mwili.
Daktari, hata kumuona sura tu mwanangu.
Utamuona tu, afu mje na 150,000.
Hiyo ya nini tena daktari?
Kwa ajili ya kuchukua mwili wenu.
Daktari, huyu ni shemeji yangu daktari.
Haijalishi shemeji yako, akifika kwenye hiki chumba bila utaratibu huwezi kumtoa hivi hivi.
Hata tu nione hata kasura hata kamdomo nijilizie.
Utamuona tu. Utamuona, usijali.
Twende huko.
Siku unakuja kuosha mwili.
Siku ukija kuosha mwili uje na hizo hela. Maokoto hayo baba.
Na moto tena tunatoa magharama.
Haujuagi wewe.
Twende huko.
Maokoto lazima.
Haya.
Basi. Ndimunzila bai. Ndugu familia ya mzee Gutamu, mume wa Ndimunzila ambaye ni marehemu sasa. Basi tuombe sasa wanafamilia mvumilie ili taratibu zingine ziendelee. Ndugu na jamaa wakijitahidi kukusanyika pamoja na wananzengo. Sasa nimkaribishe msemaji wa familia atupe aliyo nayo katika utaratibu wa familia, nini kitaendelea. Karibu.
Ndugu zangu waombolezaji na wananzengo wote, poleni kwa haya yaliyotufika. Sisi ni wa Mungu na kwake tutarudi.
Soko Ndimunzila.
Ni pigo zito kweli limetupata kumpoteza binti bado mdogo Ndimunzila, na mimi ni mjomba wake. Inasikitisha sana. Lakini ni safari ya wote. Hatuna budi kumshukuru yeye aliye juu kwa haya yaliyotukia. Naam. Sasa taratibu zote za kuchukua mwili umeshakamilika na leo ni siku ya kwenda kumuona mara ya mwisho binti yetu mpendwa Ndimunzila. Na hivyo vijana wenye nguvu waende wakamulete ili tuweze kuona mwili wake mara ya mwisho na kisha tuelekee malaloni. Naomba vijana wenye nguvu wakisaidizana na manesi waweze kutuletea huo mwili ili tuweze kuona mara ya mwisho.
Oh, umekuja? Naombeni hizo hela sasa.
Nimekuja kulipa ile hela.
Haya.
Shika nimpe.
Anadai shilingi ngapi?
Alisema laki. Utupunguzie hata kidogo.
Sio nyanya hizi unapunguziwa punguziwa.
Shemeji yangu.
Ni wa kiume.
Bebeni vizuri.
Wekeni hapo vizuri vizuri.
Yeye Ndimunzila.
Msemaji wa familia
Tampata wapi kama yeye?
Na mara baada ya taratibu hizi zote, niendelee kuwasihi
Amna. Inauma sana.
mashemasi waje watuandalie mwili sasa ili tuweze kuuaga mara ya mwisho ama kuuona mara ya mwisho. Naam. Lakini sasa kwa taratibu zetu, kabla hatujaenda malaloni, ndugu washiriki na watu wote
wakimaliza historia.
waliokusanyika hapa, tutaenda kusikiliza historia fupi ya marehemu. Japo inaumiza, lakini ni wasii wapendwa, tutege masikio angalau tusikilize historia fupi ya binti yetu Ndimunzila. Historia fupi ya marehemu. Ndugu, ifuatayo ni historia fupi ya marehemu. Kuzaliwa. Ndugu wapendwa, marehemu alizaliwa kama yalivyo mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa watu wote, kama isemavyo Biblia katika kitabu chake cha Zaburi ya 71 mstari wa 6 kuwa nimekutegemea wewe tangu kuzaliwa. Kituo. Ndiwe uliyenitoa tumboni mwa mama yangu, ninakusifu wewe daima. Hivyo saa ilipowadia, marehemu aliiona dunia kwa mara ya kwanza, huku akikuzwa na kulelewa na wazazi wake kwa mapenzi ya dhati hadi pale alipofika umri wa kwenda shule. Elimu. Ndugu wapendwa, marehemu alipata elimu ya kutosha kupitia shule mbalimbali zinazoendeshwa kimsingi ya kanisa la Waadventista wa Sabato, akianza na elimu ya awali kabisa ambayo ni madarasa ya watoto wadogo, baadaye kujiunga na vyama mbalimbali, na aliendelea kufaulu mpaka alipojiunga na chama cha wavumbuzi, yani Adventurer. Akaendelea akajiunga na watafuta njia, yani Pathfinder. Akafikia umri akajiunga na Ambassador. Akaenda Asa, Tukasa na hatimaye akajiunga na Amo na Doli kama marehemu Ndimunzila. Marehemu pia alifanikiwa kutunikiwa cheti cha shahada ya kuhitimu masomo yake ya chuo kikuu kinachoendeshwa na kanisa hili, yaani darasa la ubatizo, kwa kukubali kubatizwa ubatizo wa maji mengi, hivyo kutunukiwa cheti hicho cha ubatizo na hatimaye kutunukiwa cheti cha shahada ya uzamili, yaani masters, yaani cheti cha ushiriki. Kazi. Tujikaze jamani.
Ni wa kiume. Anaondoka kamfuata mamake.
Kazi.
Ni wa kiume.
Ndugu wapendwa, baada ya mafanikio hayo ya elimu marehemu aliyoyapitia, hakusita kutumia elimu yake hiyo, maarifa na uwezo alioupata katika kufanya kazi ya Mungu ndani ya nje ya kanisa, kama Biblia itoavyo agizo lake la utume kuwa basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi hadi utimilifu wa dahari, kwenye Mathayo 28 aya ya 19 hadi 20. Hivyo aliweza kufundisha katika shule mbalimbali ndani ya kanisa, lakini pia alifanikiwa kufungua vituo vya kufundishia, yani tuition center, alivyovitumia kujipatia wanafunzi na kuwafundisha kuyashika yote ambayo Mungu ameyaamuru. Pamoja na kuitumia vizuri elimu yake hiyo aliyoipata, marehemu alijaliwa pia kuwa na karama mbalimbali kama inenavyo katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12. Karama zake zilikuwa uimbaji, ufundishaji, kuhubiri, ukarimu, maombi, unabii na uinjilisti. Vyote hivi vilikuwa karama vya Ndimunzila. Ndipo alipoamua kuzitumia karama hizo kwa kujiunga na kwaya ya kanisa na kumtumikia Mungu katika kitengo hicho. Hata hivyo, marehemu hakuishia hapo tu, kwani alitumia karama zake katika kuhubiri kama mhubiri mlei au mwinjilisti, kufundisha madarasa ya lesoni kama mwalimu wa lesoni, kukaribisha waumini wenzake nyumbani kwake kushiriki chakula pamoja, akionyesha ukarimu na upendo,
Kabisa.
kufanya miujiza ikiwa ni pamoja na kuombea wagonjwa wakapona na wenye shida na matatizo mbalimbali yakakoma. Hivyo marehemu alijipatia umaarufu sana kanisani na hata kupelekea kupewa nyadhifa mbalimbali kanisani kama vile uzee wa kanisa, ukarani, uhazini na ushemasi. Japo mwaka ambao hakupewa kazi ya ucheo alichukia marehemu, akakasirika na kunung'unika sana, huku akiwabeza viongozi waliochaguliwa. Basi yatosha, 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 yatosha.
Pole mkwe.
Kuugua. Ndugu wapendwa, marehemu ghafla alishikwa na kichefuchefu kilichopelekea kutapika maombi na mafundisho mbalimbali yaliyokuwa yakiendeshwa ndani ya kanisa. Jinamizi hili la kichefuchefu cha kutotaka kusikia neno la Mungu liliambatana na ugonjwa wa malale, yani sleeping sickness, na hivyo kumpelekea kusinzia ndani ya kanisa, hususan masomo mbalimbali yalipokuwa yakifundishwa. Ingawa wakati wa kwaya kuimba huwa macho. Baada ya marehemu kuwa anatapika maombi na mafundisho ukiwa na maji, yaani Roho Mtakatifu. Ndugu wapendwa, marehemu baada ya kugundulika kupungukiwa na maji, ugonjwa wa utapia mlo ulimuandama, yaani umbea na usengenyaji. Ndipo manesi, yaani mashemasi, walipompatia dozi ya dawa ambayo ni sindano ya vidonge, yaani kutembelewa na kupewa mashauri mbalimbali. Dawa hizi hazikufua dafu. Baada ya marehemu kugundulika kuwa alikuwa ameshikwa na ugonjwa wa kifafa cha kutokutoa zaka na sadaka pamoja na michango mbalimbali ilipotangazwa kanisani. Japo alipoalikwa katika sherehe, tafrija na harusi, alitoa tena kwa kiwango kikubwa sana. Kutokana na hali hiyo mbaya, marehemu ilibidi manesi wafikishe tatizo hili kwa madaktari, yaani wazee wa kanisa na viongozi wa idara pamoja na mchungaji wake wa mtaa. Ndugu wapendwa, katika namna hii madaktari ilibidi wafuatilie kwa karibu hali hii mbaya ya marehemu kwa kuchukua vipimo kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Ndipo walipogundua ugonjwa mwingine ambao marehemu alikuwa nao, na huo si mwingine bali ni shinikizo la damu, yaani pressure.
Kwani alionekana kuwa na nyumba ndogo, vimada, mahawala na hata kuchukua vijana wenye umri mdogo kuliko yeye, yaani dogo dogo, kwa ajili ya kutimiza msisimuko wa presha. Hatua iliyofuata ilikuwa ni kumwandikia dozi na kuhimizwa kuianza mara moja, yaani maombi pamoja na kujifunza neno la Mungu. Dozi hiyo ilimpelekea marehemu kuwa na ukiziwi baada ya kumzidi nguvu, na hivyo ukiziwi huo kupelekea marehemu kuwa na kiburi cha uzima, jambo lililosababisha kushikwa na homa ya dengue ndani ya kanisa, na hivyo taratibu kuanza kukaa viti vya nyuma mara wapo kanisani ili kuambukiza wenzake homa hii ya dengue. Pamoja na juhudi zake za kuambukiza waumini wengine walionekana kuwa na kinga madhubuti ya kibiblia isemayo, lakini Bwana yumo ndani ya hekalu lake takatifu, dunia yote na inyamaze kimya mbele zake. Habakuki 2:20. Baada ya ugonjwa huo, ndugu wa karibu wa marehemu walisikika wakisema kuwa marehemu alikuwa na ugonjwa wa upofu uliomfanya asisome kabisa neno la Mungu, yaani Biblia, lesoni na roho ya unabii. Ugonjwa huo uliambatana na ukoma, na hivyo kutobeba kabisa Biblia na lesoni wala kitabu cha nyimbo za Kristo endapo kanisani, na hivyo vitabu hivi vikatengeneza urembo mzuri wa vumbi na baibui ndani ya nyumba yake, huku akijawa na uchovu. Hivyo taratibu, lakini kwa hakika alianza kupunguza maombi na hatimaye kuacha kabisa kuomba. Na kwa sababu ya upofu na uchovu huo, alijikuta akila vyakula ovyo ovyo na kumpelekea tumbo kuuma na akaanza kuharisha. Ndipo kila wakati alihudhuria msalani uwani, hata kama chakula cha uzima, yani neno la Mungu linapokuwa likihubiriwa. Ndugu wapendwa, hali ya marehemu ilizidi kuwa mbaya pale madaktari wetu walipofanya uchunguzi na kugundulika kuwa alikuwa na ugonjwa wa kisukari na kimeta. Magonjwa haya yalimsababisha kuhudhuria sabato za matukio kama vile sabato za makambi, kufunga na kufungua mahubiri, sabato za wageni na sabato ambazo kwaya ngeni imekuja kanisani kwake. Hali hii mbaya ilimpelekea kuulizia ni kanisa gani lina sabato lenye tukio kama hilo. Hata hivyo, manesi pamoja na kumfanyia mazoezi madogo madogo ili mwili wake au roho iwe imara, waligundua kuwa marehemu tayari alikuwa na uvimbe miguuni, tatizo ambalo lilimfanya kutokwenda kufungua na kufunga sabato na hata kutokuhudhuria ibada ya Jumatano, ikiwa ni pamoja na kutokurudi vipindi vya mchana siku ya sabato. Zaidi sana kuchelewa kanisani siku ya sabato, ikiwa ni pamoja na kutokuhudhuria mkutano wa walimu wa shule sabato na wakati mwingine mjadala wa lesoni. Ndugu wapendwa, napenda kuwashukuru madaktari, manesi pamoja na ndugu wa karibu na majirani wa marehemu kwa juhudi zao mbalimbali walizochukua ili kuweza kuinusuru afya ya marehemu. Hata hivyo, nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowashukuru wanadarasa wenzake wote waliosoma nao katika shule mbalimbali ikiwemo Advent. Hali ya marehemu ilitisha pale alipogundulika kuwa na dalili za ugonjwa hatari wa ukilo, yaani ukosefu wa kinga rohoni. Hii kwa Kiingereza inaitwa spiritual immunodeficiency virus. Dalili hizo ni uvaaji wa vitopu, vimini, vipedo, suruali milegezo, kupaka wanja, kuchonga nyusi, kusuka nywele, kuvaa wigi, kupaka rangi kwenye kucha na mdomo, ngono haramu, uvutaji wa sigara, majani ya chai, kunywa pombe, Bangi dalili ya jamani. Na dalili nyinginezo ni kuangalia mikanda ya ngono na pia picha za uchi na hata kuzisevu kwenye simu, Facebook, Twitter na katika mitandao ya kijamii. Ndipo alipoonekana hali ya marehemu kuwa mbaya zaidi, pamoja na taarifa za magonjwa hayo kuwafikia kwa mganga, yaani daktari mkuu wa hospitali ya kanisa Yesu Kristo, na misaada mingi kutolewa ili kumnusuru mgonjwa huyo, bado ilishindikana. Kifo au mauti. Mwisho wake alifariki marehemu Ndimunzila akiwa anatapatapa kwa waganga wa kienyeji, kwa babu wa Loliondo, kwenye kumbi za starehe na muziki, kwenye zinaa, kwenye uongo, kwenye uchawi, kwenye wizi, kwenye wivu, fitina, uasherati, uuaji, ulevi, ukorofi, hila na ufisadi, kijicho, matukio, kiburi cha uzima na upumbavu, tamaa mbaya na mawazo mabaya. Bwana alitoa na Bwana ametwaa. Jina la Bwana libarikiwe.
Asante msemaji wa familia. Na sasa inabidi kwa muda mfupi tuuage mwili wa marehemu. Nilikuwa naambiwa kwamba sio kuaga ni kuuona. Kwa hiyo tutauona mwili wa marehemu, na tunawaomba sasa mpite mara moja, halafu tuchukue mwili wa marehemu. Hata hali ya hewa sio nzuri, mvua inaweza kushuka wakati wowote. Kwa hiyo inaweza ikatuharibia ratiba ya kule Mararoni. Fanyeni haraka.
Na mahali pazuri mno twapaona kwa mbali sasa, Baba yetu wangoja pale, amepanga makao yetu.
Jamani, tutulie tafadhali, mjitahidi kutulia.
Jamani, wale wamama ambao hawataweza watapita tu wanaenda. Pana mahali pazuri mno, twapaona kwa mbali sasa, Baba yetu wangoja pale, amepanga makao yetu kitambo.
Haya, msafara mtatufuata pole pole, tunakwenda mazishi. Asante.
Tampata wapi kama yeye?
Basi jamani, wakati wananzengo wanakwenda, naomba tusikilizane tafadhali.
Naomba sana.
Tusikilizane tafadhali. Programu yetu imefikia mwisho. Nadhani ikiwezekana, kama umekuwa msikivu mzuri wa tukio ya kuwa Mkristo mwaminifu toka utotoni, ukipitia vyama mbalimbali vikikulea na kukupa heshima ya kiroho, lakini baadaye kisha hiyo nguvu kutoweka na kuingia katika majaribu ya mwovu shetani na kuweza kufanya mambo mengine mpaka kufikia kupelekea mauti na hata uzima wa milele ukaupoteza.
Asante.
Asanteni sana. Mungu atubariki.
Amina.
Bwana awe nasi sote.
Amina.